Jana Yanga imeweza kupita katika hatua ya kwanza kumkanda mtu goli 5-1. Lakini msemaji wa Simba Ahmed Ally aliweza kuzungumza kwamba timu mechi serious bado hazijaanza. Lakini saizi pumba na mchele zinajichuja ili kuja kukutana na wakubwa. Ninyi kama mashabiki wa Yanga, ushindi mliopata jana na Ahmed Ally kaweza kusema hivyo, una lipi la kumwambia?
Kwanza nikurekebishe kidogo, sio goli 5-1, 7-1 aggregate. Ahmed Ally chamzoea. Mwanzo juzi hapa juzi kati tukati tuko Yanga tuko tunafika finali za kazi. Akasema kwamba mashindano madogo hayo, timu ndogo. Leo hii yuko nje ya uwanja. Katolewa na mashindano hayo ambayo alisema sisi tuko tumefika finali, ndio timu ndogo, timu dhaifu, timu za shuka daraja. Leo hii hayupo, kishatolewa, yuko nje. Sasa kwa Ahmed Ally, mimi Ahmed Ally sijaona kama ni mwanasoka. Yeye ni mwandishi lakini sio wa soka. Anaongea mpira hujui. Angekuwa anajua, anasema pumba na mchele zinafuata wakubwa. Msimu huu na mjibu nikiwa hapa. Ndajulikana pumba zipi na mchele utakuwa wapi. Ahmed Ally, sisi tutafanya kile kitu. Unaona ile timu hiyo, unaona ile timu hiyo. Wewe mwenyewe unaiogopa Ahmed Ally kuiona, unaiogopa. Nani aanze, nani aanze? Unaiogopa hiyo timu. Sasa je, nani ambaye ananizuia nisifike makundi? Nani ananizuia nisifike robo finali? Yuko wapi? Makundi napangwa, hata nipangwe na wewe, nipangwe na Real, nipangwe na nani? Mimi natoboa robo finali. Sio makundi tu tena. Yaani mimi sasa hivi naona robo finali pale.
Wow.
Ahmed Ally, wewe dili na Simba yako. Simba yako Yanga mengi mnayo. Sasa sina shangaa. Yaani nyinyi baada ya msimu unasema wewe unashangaa unaweza katokea unasema pumba na mchele, una mechi moja ya kucheza, mechi home and away. Usishangae ukatokea pale ndugu yangu kwa timu yako.
Simba itokee pale.
Simba anatokea pale.
Lakini kwa mujibu wake pumba na mchele ni hizi timu ambazo zimeanza hii raundi ya awali kabisa. Ya Simba wao kuna sehemu ambako wanaanzia huko, wanaanza na Power Dynamo ambao waliwapiga pale Simba Day.
Hayo maneno yake, hayo maneno yake, hayo maneno yake. Ahmed Ally hayo maneno yake anaongea tu kwa sababu ukweli anaujua. Baada ya Mo wamecheza nao pale kwa Mkapa akafunga goli 2. Tatu wapi mbili walifunga. Mbili, goli la Mungu la Ngoma na goli la Onana. Usajili mpya kwenye Simba Day. Wale jamaa kuonesha, unaona kabisa mpira waliocheza. Sasa subiri wale kwenye mechi serious sasa. Wale wao kwenye bonanza kwenye hawataka kuumia. Yeye ana kazi kwanza. Anaanzia huku anakuja kumalizia hapa. Akumbuke ana timu.
Ana timu.
Ila asitukane, yaani asije kaishia hapo.
Ndio.
Ahmed Ally usije kaishia hapo. Ukaishia hapo kwenye kwa Power Dynamo, ukaishia Dar es Salaam kama mwenzio hapa juzi tumetoka kumwaga. Basi na sisi ndio kama ni ageni mkatuacha sisi peke yetu.
Kwa kikosi cha Simba wewe nadhani unakijua ni tofauti na cha kwenu, lakini unakizungumziaje hicho kuelekea kimataifa huko?
Kimataifa?
Hey.
Ese, kimataifa Simba na kazi. Simba ana wachezaji, yani kwanza kila mchezaji anacheza individual. Yani hana timu ile. Muunganiko wa timu hawana. Ngoma tushamzoea ni sawa, ni Ngoma tumemwona. Ngoma akiwa ni MVP si wapi huko kwao. Ngoma ameshakuwa ni mchezaji bora, Ngoma ameshakuwa ni ana experience ya mashindano ya kimataifa, international game anayo experience. Lakini pale mimi naona mimi naonea huruma. Sidhani kama hata kitoboa kwa nani kwa hawa Power Dynamo. Kwa yengine makundi. Kuna
Kasheshe kubwa.
kasheshe kubwa wasajili.
Waendelee kusajili Simba.
Toa Moses Phiri, toa yule nani yule katikati mweusi mwenzake na Diala nani Kanuti, toa, weka wachezaji si kama Yanga ilivyo. Unamuona Pacome anafanya kitu gani pale? Unamuona Zouzoua jana hivi tu au aje sisi tu hapa wachezaji wapo wakina nani watu Wonder Kids wakina Nkane wapo, toa hapa tasaidia.
Lakini kimataifa ndo umesema hivyo hafiki mbali. Vipi kwenye ligi kuu msimu huu? Ameshaanza na ngao mwenzio pale.
Ngao kachukua na ile ni halo halo Mungu ni bebe. Ile ngao ndo kaishia pale pale. Yaani ile ndo kifuta machozi chake na ndo ameishia pale pale. Sisi tutaenda kwa sumu. Kwanza tunachukua kombe hili la ndani pasipo kufungwa na timu yoyote hapa. Maneno yangu ya hifadhi utakuja kunitafuta siku nyingine. Sisi Yanga tunachukua kombe bila kufungwa na hiyo FA tutafunga mtu yote.
Tuna timu kubwa.
Ligi kuu msimu wa 2023-24 Yanga anachukua bila kufungwa.
Sijaona timu ya kunifunga. Sijaona timu ya kunifunga mpaka daima, ndugu mwandishi. Sijaona timu itakayo kuja kutufunga sisi hapa. Labda itokee tu Mungu tu amue bwana Yanga leo nataka mfungwe. Mungu akiamua tutafungwa. Lakini sio kwa uwezo wa timu ya mtu yoyote. Sio kwa uwezo wa timu yoyote ya ligi kuu. Labda Mungu tu amue bwana leo Yanga nataka mfungwe, sitatia mtafungwa. Lakini sio chini ya goli moja basi.